Mzinzi, mwongo, mwasherati, haijalishi unashiriki kanisa gani, Yesu tunayemhubiri hakujui. Tupatana. Wacha tusikie vile Yesu aliwaambia, ninyi ni wa baba yenu Ibilisi. Kwa ufupi alikuwa anamaanisha nyinyi ni devil worshippers. Tunapatana? Ama saa hii ndio nasema devil worshippers. Na si ati alienda kujificha mahali ndiye akasema Mafarisayo na Masadukayo wasisikie. Alikuwa ndani ya hekalu lao, mahali ambapo wao walikuwa wanadhani wanamwabudu nani? Mungu. Yesu alikuwa na chuki na wao, si alikuwa anawaambia ukweli, kwa sababu matendo yao hayakuwa yanaambatana na kile ambacho wanadai kuwa. Ni sawasawa na Wakristo wa sasa, wanadai wao ni Wakristo, lakini matendo yao hayapelekani na kile wanakiri. Tunaelewana? Sawa na wewe. Tusipoangalia kwa makini njia zetu na matendo yetu, tuyalinganishe na neno la Mungu, tunaweza kuwa kanisani sawa na Mafarisayo, na kumbe sisi pia ni devil worshippers. Ndio naona anawaambia ninyi ni wa baba yenu Ibilisi, na tamaa za baba yenu Ibilisi ndizo mpendazo kuzitenda. Sasa wewe uwe na chuki, utajihitaji Mkristo? Wewe ni mwongo, utajihitaji Mkristo? Wewe ni mzinzi na mwasherati. Mkristo anawezaje kuwa anafanya hizi vitu? Hizi vitu zinafanywa na watu ambao hawamjui Mungu. Tunaelewana? Vile mimi husema, unafanya hizo vitu na unapeleka sadaka kanisani, wanakula pesa yako bure, pesa ambayo umepata kwa jasho sana. Unaishi maisha ya dhambi, unapeleka sadaka kanisani. Haikubaliki mbele ya Mungu, haina faida kwako. Ukitoa sadaka na njia zako sio zinampendeza Mungu, sadaka yako inageuka kuwa baraka kwako, kwa sababu nia ya Mungu ni kwamba ukitoa sadaka akubariki, si ndio? Na kama unamtolea Mungu sadaka, si lazima uangalie na vitu zingine ambazo Mungu anataka ufanye, si sadaka tu. Tunaelewana? Si sadaka peke yake Biblia inazungumzia, si ndio? Ni vitu vingi ambavyo Mkristo lazima ujiweke hapo, ukague kila kitu. Vile niwaambia tukisoma Galatians ya kwamba ukisoma matendo ya mwili dhahiri ndio haya. Angalia ni tendo gani wewe umelipata linakuhusu na unafanya nini kuhusu hiyo kitu umesoma hapo na unafanyanga. Unapatana? Kwa sababu si mtu mwingine anaisoma hiyo Biblia, ni wewe. Na ni wewe naambia uweke mikakati ya kujitenga na matendo ya mwili ambayo ni chukizo kwa nani? Kwa Mungu. Ni jukumu la Mkristo peke yake binafsi kuangalia wokovu wake. Tunaelewana? Si mtu mwingine atakuangalia wokovu wako. Utakatifu haugawanywi. Siwezi kuwa na nusu ya utakatifu nikupee wewe nusu ikusaidie. Tunapatana? Ukitaka kuwa mtakatifu utakuwa mtakatifu, ukitaka kuwa mwenye dhambi utakuwa mwenye dhambi, na hakuna atakayeweza kuzuia. Ni wewe uchague unataka kuwa nini ndani ya wokovu wako. Unataka kumpendeza nani? Mungu au Ibilisi? Ni mwanadamu anachagua. Ni mwanadamu anachagua. Wewe ni nani unataka kutumikia? Na si kwa mdomo, ni kwa matendo. Kwa sababu Mungu atalipa kila mwanadamu kazi yake. Yesu hakuja ulimwenguni kuhukumu ulimwengu, alikuja ili ulimwengu uokolewe kwa yeye, na yeye kamwe hamhukumu mtu. Kwa Nini anasema hivyo? Ni kwa sababu kila mwanadamu atarudishiwa tu kazi yake, ndio itaamua mahali anafaa kwenda. Tumepatana? Ndio unaona Mungu hana wakati wa kushindana na wewe, sababu mwisho wa siku ni kazi yako uliyoifanya kwa bidii na udhabiti mkubwa ndio itaamua mahali unastahili kwenda. Sio lile kanisa ulishiriki, sio yule pastor alikuwa anakuhubiria ataamua mahali utaenda. Tunapatana? Sijui kama mnajua huo ni ukweli. Kanisa lako ndio litaamua kama utaenda mbinguni. Unajidanganya. Pastor wako ama bishop wako si yeye ataamua mahali utaenda. Kitakachoamua kulingana na neno la Mungu, matendo ya mtu. So jifiche, fanya vitu zako, fanya vituko. Jumapili njoo kanisani, utalipia. Ni wewe uchague. Utaishi maisha ya dhambi, ujifiche watu wasijue, haina shida, utalipia. Siku inakuja utajutia kuzaliwa ama ufurahie kuzaliwa na kuokoka. R ni mbili, si tulisema hivyo? R ya kwanza inasimamia regret. R ya pili kwa ufalme wa Mungu ni rejoice. Uregret kwa vitu ulikuwa unafanya duniani, ama rejoice kwa vitu ambavyo ulikuwa unafanya duniani. Na hakuna mtu atakubebea msalaba, utabeba wako. Ukichoka weka chini, rudi kwa dhambi, kwa sababu hakuna mtu unabebea. Sawa sawa. Najaribu kumaanisha nini? Jitahidi kufanya mambo ya Mungu. Nikisema msalaba ni wewe utabeba, na maanisha wewe weka jitihada, ukitumia neno la Mungu kuangalia nini Biblia inakataza, nini Biblia inataka nifanye. Fanya chenye unatakiwa kufanya, acha usichotakiwa kufanya, kwa faida yako, si kwa mtu mwingine, si kwa mtu mwingine. Hauji hapa kwa faida ya mtu awaye yote. Tunaelewana? Mkulima akilima shamba hujua manufaa yake, akipanda mbegu anajua manufaa yake, na maanisha yeye hufanya kazi kwa bidii, kupalilia na palilia kwa bidii, kwa sababu anataka matokeo mazuri kwa shamba lake. Mkristo pia ajitahidi katika wema wote, kwa sababu hapo ndipo patatoka furaha yako. Tunaelewana? Furaha ipo, lakini inategemea jinsi utakavyoishi na jinsi utakavyofanya mambo yako na wokovu wako. Unajua ni huzuni sana uje ufe, lakini patikane ya kwamba ulikuwa kanisani, lakini ukweli kwamba hukuwa umeokoka. Unaonaje? Na wewe ulikuwa unadhani ni wanadamu na dhihaki. Tunaelewana? Wewe ulikuwa unadhani watu hawajui, lakini siku ya mwisho watu kanisani walikuwa wanajua umeokoka, na kumbe mpendwa, haukuwa umeokoka. Siku ya mwisho, aibu iliyoje na fedheha iliyoje kujipata ya kwamba haukuwa umeokoka. Sasa ulikuwa unafanya nini kanisani? Si ni uchungu sana? Ndio unaona hawa watu wako kanisani hawajui kama wanamwabudu shetani. Ilibidi Yesu awaambie. Anaendelea kuambia kwamba na tamaa za baba yenu ndizo mpendazo kuzitenda. Wewe uko kanisani, lakini tamaa za mwili ndio unataka kuzitenda. Na ukiwa katika mwili, haijalishi unashiriki kanisa gani, wewe ni wa Ibilisi, kwa sababu ni kwa matendo yako utajulikana uko upande gani. Yesu anasema yeye alikuwa muuaji tangu mwanzo, na inapatikana kwamba pia wewe ni muuaji, na uuaji inaanzia kwa chuki, tunapatana na wivu. Wewe hujawahi ua mtu, lakini una wivu.
Si ndio? Una chuki na watu. Muulize Kain alifanyia nini Habili? Kama kuna jambo lolote Habili alikuwa amemfanyia mbaya. Si ni wivu kama hii yenye unakuanga nayo. Unaweza kuwa kanisani na wewe ni muuaji kwa sababu una roho mbaya. Si unaona matendo anasema Ibilisi si ibilisi tu kwa pembe na jicho moja. Ibilisi ni ibilisi kwa matendo mabaya yanaenda kinyume na nani? Na Mungu. Kwa sababu kazi ya shetani siku zote ni kuambia watu wafanye vitu kinyume na Mungu. Bwana apewe sifa. Chochote ambacho Mungu amekataza mwanadamu asifanye, hicho ndicho shetani anaambia wanadamu wafanye, kusudi wamkasirishe Mungu, wakumbane na maisha mabaya katika ulimwengu wa sasa na ule ujao. Ndio kazi yake. Ndio nasikia yeye alikuwa muuaji tangu mwanzo wa ulimwengu. Yeye ndiye ali advise Kain amuue nani? Habili. Na ndio unaona wafuasi wake wote ni wauaji. Tunapatana? Wafuasi wote wa Ibilisi ni wauaji, na wakiua si wanavunja amri ya Mungu, ili ya kwamba huyu mwanadamu anapofanya kosa atenganishwe na Mungu, shetani achukue nafasi ndani ya maisha yake. Tunapoongea jina shetani, tunamaanisha pepo mbaya. Kwa Kiingereza tukiongea shetani tunamaanisha evil spirit, ambaye anaweza ingia ndani ya mwanadamu akamuinfluence kufanya kitu mbaya. Anaitwa evil spirit ama pepo mbaya. Anaweza ingia mtu yeyote mahali popote, na akiingia ndani yako atakuongoza kufanya kitu mbaya. Tuko na Holy Spirit. Akiingia ndani yako Holy, atakuongoza. Yeye ana uwezo wa kuinfluence mtu afanye vitu mzuri. Sasa inategemea wewe umejipeana kwa yupi, maana both wana exist. Satan is a spirit, God ni spirit. Tunaelewana? Holy Spirit anaweza ingia ndani ya mtu, evil spirit anaweza ingia ndani ya mtu. Tunapatana? Na akabadilisha mawazo yako, ukafanya vitu yeye huyo evil spirit anataka ufanye. Holy Spirit akiingia ndani yako, kubaliane na yeye, atakuinfluence ufanye vitu ambazo Mungu anataka. Tunapatana? Ndio naona inategemea ni nani wewe umepea nafasi. Wote wanatakanga nafasi kwa maisha ya mwanadamu. Chanzo cha Holy Spirit mpaka mkubali Yesu kuwa ni Bwana na Mwokozi. Na kama umemkataa Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wako, the opposite, lazima apate nafasi ndani ya maisha yako. Kwa hivyo hautakuwa na uwezo wa kufanya vitu mzuri. Ni lazima ndani ya kila siku atahakikisha unafanya kitu mbaya. Kwa mtu yeyote ambaye hajaokoka hana Yesu, hawezi fanya vitu mzuri. Tunapatana? Hata ufanye nini, kwa sababu ni lazima evil spirit atapata makao kwake, na akiingia ndani ya huyu mtu, liwe liwalo, hawezi kataa. Akiingia kwambie ua, huyu mtu anaenda na ua. Akiingia aseme enda ulewe, utaenda kulewa. Sawa sawa. Vile anaingianga ndani ya watu ambao wakule matawi mabichi kama mbuzi wanakula, si kwa faida ya miili yao, ni kwa sababu that evil spirit amefanya nini? Ameingia ndani yao. Akiingia ndani ya mtu amwambie vuta bangi, mtu atafanya nini?
Atavuta bangi si kwa faida ya mwili wake, hata kama anajua kitu ni mbaya, lakini kwa sababu that evil spirit imetake control na inataka bangi, huyu mtu ataenda avute nini? Yes, sababu Satan anajua mtu akitumia hiyo bangi maisha yake itaharibika. Tunaelewana? Kwa hivyo yeye evil spirit kazi yake usiku na mchana ni kuingia ndani ya wanadamu, kwa sababu yeye hana mwili, wafanye vitu mbaya ambazo yeye angetaka zifanyike, zivunje uhusiano wao na Mungu. Ndio nasikia ni yeye alikuwa muuaji tangu mwanzo, wala hakusimama katika kweli. Ndio utampata mtu yeyote ambaye hana Yesu, kudanganya kwake si kitu ya kawaida, kwa sababu aliye ndani yake baba wa uongo, na anajua uongo ni kinyume na Mungu, kwa sababu Mungu anataka mwanadamu aseme ukweli. Lakini ibilisi akiingia ndani yako, utasikia raha ya kusema uongo. Hakusimama katika kweli, kwa kuwa hamna hiyo kweli ndani yake. Asemapo uongo husema yaliyo yake mwenyewe, kwa sababu yeye ni muongo na baba wa huo. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo Wayahudi hawakujua wanaabudu shetani mpaka Yesu alipokuja akawaambia karakta za watu ambao wanaabudu shetani. Anaabudiwa vipi? Kwa sababu yeye anaofa vitu ambazo alikuwa nazo, anapatia watu ambao wamempendeza. Tuapatana. Kwa hivyo wao kukua kwao ndani ya hekalu kulimzuia shetani asiwe ndani yao? Hapana. Ndio anawaambia hapana, nyinyi si wa Mungu, na akawapa sababu. Tupatana. Walipomwambia tunaye baba mmoja ambaye ni Mungu, akamwambia hizi tabia mko nazo haziwezi kuwa za nani? Za Mungu. Tunaweza soma 39. Wakajibu wakamwambia, baba yetu ndiye Ibrahimu. Yesu akamwambia, kama mngekuwa watoto wa Ibrahimu mngezitenda kazi zake Ibrahimu. Tupatana. So walijaribu kujitetea sana, kujaribu kuthibitisha kwamba wao ni wa Mungu. Wanajaribu kujiconnect na Abraham kwa sababu Abraham alimwamini Mungu akahesabiwa haki. Yesu anaambia hapana. Kama mngekuwa wa Abraham, vitu mnafanya ndio Abraham apatane na Mungu, inamaanisha alifanya vitu Mungu anataka. Sasa kile anasema nyinyi na Abraham hampelekani. Ikabidi wajitetee. Akawaambia, lakini sasa mnatafuta kuniua mimi, mtu ambaye nimewaambia iliyo kweli niliyoisikia kwa Mungu. Ibrahimu hakufanya hivyo. Ibrahimu hakuambia chochote kuhusu nani? Mungu. Sasa wanadaije Ibrahimu ni baba yao? Kuna mahali Ibrahimu alihubiri? Hapana. Sasa nawaambia mimi nimekuja kuambia ukweli, lakini hamkubaliani na mimi. Ndio 41 akawaambia, nikiangalia vizuri, ninyi mnazitenda kazi za baba yenu. Bwana apewe sifa. Tukija tu kwa matendo vile mnaishi, si wa Mungu ninyi. Na kuna Wakristo ambao wanadai leo hii ni Wakristo, lakini si wa Mungu wao, kwa sababu vitu ambavyo wanafanya haziambatani na neno